Ndo kali zilizokiki kibongobongo.
Kwenye stori tatu ya Planet Bongo. Ya Planet Bongo.
Aye. Hivyo ni bana Weusi, karibuni sana kwenye Planet Bongo. Furaha yetu tena kuonana na nyinyi mwaka wa 2017. Joh Makini.
Happy New Year, Happy New Year, bro.
Happy New Year, Happy New Year.
Happy New Year everybody.
Hivyo.
Yeah, tuko hapa tena.
Mko hapa tena, safi sana, karibuni sana. Lakini ningependa kuanza swali la kwanza na Nikki wa Pili, kama nitampata.
Oi, oi, oi.
Ili si swali geni kwako, naamini kabisa tushalisikia sana na watu wengi walikuwa wakijiuliza, lakini nataka kama tu clear zaidi kwa mwaka huu 2017 kuhusu Weusi Kampuni. Shanielewa bana?
Okay.
Weusi Kampuni inaonekana kama vile iko kama haieleweki, sijui niseme, lakini kutokana na mifano hai, shughuli za kikampuni kwa Weusi kama hazionekani sana.
Ah, okay.
Mko kama kikundi cha muziki, shaelewa.
Yeah.
Kwa mfano, kwanza ni Weusi ambao wanaunganishwa na makundi mawili ya muziki.
Okay.
Shaelewa, kuna River Camp Soldiers, kuna Nako Tunako, shaelewa bana.
Okay.
Lakini pia ni tayari mna tuzo za muziki kama kikundi, umeona?
Yeah. Kundi bora. Yeah.
Na si labda tuseme tuzo za makampuni au nini kuhusu wanamuziki, wasanii.
Ah, ni tuzo ya muziki. Yeah. Yeah.
Lakini pia kwa mfano tukisema tuone uongozi wa Weusi ni upi kidogo inakuwa mtihani, kwa sababu mimi kwa mfano kama na show sasa hivi naweza kumpigia yoyote kati yenu.
Unamvutia Joh Makini. Unamvutia. Anyway, sisi hatuna formula ya okay, yeah, sawa.
Yeyote na tukaenda. Shaelewa vizuri?
Nimekuelewa maswali yako.
Sasa kwa nini nabaki kuwa Weusi Kampuni, inakuwaje?
Yeah. Kama siku ya kwanza ambayo tunazindua hii kampuni yetu tulisema kwamba labda nitoe historia kidogo.
Okay.
Sisi kwa tunafanya kazi mmoja mmoja, Jinako, Joh Makini, Lodize, Bonta. Tukaona kwamba labda tunataka tunatafute Joh Makini sponsor afanye launch au afanye kitu fulani. Hakuna mtu anatoa hela kwa mtu binafsi. Hela zinatolewa kwa kampuni. Kwa hiyo tukasema okay, kwa hiyo kumbe tunashindwa kufanya deals nyingi kwa sababu hatuna kampuni kama mwamvuli, kama umbrella. Umeelewa? Kwa hiyo tukaanzisha kampuni ya Weusi. Lakini lengo lake ni kusimamia deals za mmoja mmoja. Yaani mimi kama Nikki sasa hivi nataka nifanye deal yangu kubwa, sawa? Na stamp yangu, authority yangu ni nani? Kasema okay, mimi natoka Weusi Kampuni. Kwa hiyo ukiangalia Weusi Kampuni, sisi ni shareholder. Unaelewa? Ni kama kila mtu ameweka hisa zake pale. Lakini biashara kubwa kila mtu anakuwa yuko mwenyewe. You understand? Lakini tukasema kwamba kuna kitu wanasema open the doors. Kampuni ambayo inafahamika inashinda zaidi kwenye ulimwengu wa biashara. Kwa hiyo tunasema tutatumia mziki kutangaza kampuni yetu. Sio mbaya mapokeo ya mziki yakija kama kundi. Na sio kwa mara ya kwanza. Kusema Roc-A-Fella. Roc-A-Fella is a company ambayo kwa Jay-Z inamilikiwa sana na lakini pia Roc-A-Fella as a crew walikuwa wanatoa muziki wao.
Yeah.
Waida nini wale kina Birdman washaingia hata mavikundi manene, lakini wale ni kampuni wanamiliki wasanii.
Cash money, cash money, Young money.
Cashman, lakini wakija kimziki au Roc Nation, unajua kina J, kina J, kina, lakini pia Roc Nation unaweza kwamba wanapiga show kama kikundi. Kwa hiyo the idea behind sisi ni kampuni. Umeelewa? Ambayo ita kama G atakuwa na issue yake ambayo itamtaka kuwa official, then kampuni itahandle labda okay, kuna mwanasheria, kampuni yetu ndio iko vile mwanasheria na nani. Kuna Disney kwa mfano anaenda Joe, anaenda kina Fareli, kama kunaenda kina Teddy, kina nani. Umeelewa? Ndio lengo la kuanzisha hiyo kampuni. Lakini kama nilivyokuambia sasa, kitabia ya kimziki, mtu anaposikia kwenye mziki inakuwa na mapokeo ya kikundi. Umeelewa? Kwa hiyo yeah, kwa hii ni kampuni ambayo kila mtu ana share zake.
Nakuelewa.
So na unajua ulimwengu wa share, yani kitu ambacho kinamilikiwa kwa share. Uhalali wako unatokana na share tu. Ukitoa share zako pale, uhalali wako unajua unakuwa unapungua. The more una contribute share zako, uhalali wako unafanya nini? Unaongezeka.
Ongezeka.
Na ndio maana umeona mwaka huu kwa kiwango kikubwa Weusi Kampuni imefanya kazi, lakini sio kama kundi. Imefanya kazi ya kupush kazi za watu moja moja. Umeona kazi yangu imeenda SCA, Joe G, zile zote ni efforts za kampuni.
Za Weusi.
Yeah.
Sawa, kwa msingi huu sasa Nikki, nataka nipate picha moja. Uongozi upoje? Nadhani watu hapo ndo wanapodata.
Bro, mbona kila kitu
Uongozi
Okay.
kimefahamishwa hapo?
upoje?
Hakuna uongozi in short.
Sisi ni shareholder.
Kuna shareholders.
Tunapeana tu majukumu. Kama Nikki umeona anajua kuongea ongea. Akasema okay, Nikki utakuwa msemaji.
Okay.
Joh Makini yeye alianza kwenye game kabla yetu, anajua na kina Dula kabla yetu sisi. Kwa hiyo akasema kwa sababu Joe wewe una background nzuri ya media, utakuwa mtu wa promotion.
Yeah.
Anafuatilia kazi zetu. Jinako ni mtu ambaye ukimpa kitu asimamie, akiharibika. Sasa G utakuwa mratibu. Umeelewa?
Yeah.
Lakini hii ni kama duka, ni kama mmefungua duka lenu, kila mtu ameweka share pale.
Kila mtu kaeka yani ni duka ambalo
Mnaweza mkafungua duka la mtumba na mkaajiri watu pale. Huko wanapiga mishe zako kubwa. Kama mfano wewe unafanya kazi hapa, si unaweza kuwa na biashara yako fulani huko.
Kweli.
Ndio hivyo.
Mimi na mwanangu, yani zile biashara za wana.
Yeah. Kwa hiyo mambo ya uongozi, hii sio mambo ya siasa.
Oh yeah?
Uongozi kwenye biashara ni hisa.
Kwani kuna tatizo lolote?
Hapana.
Maana kama mjomba kama kwani vipi?
Hapana, nadhani
Huko nje wanatakiwa waelewe muziki tu, waelewe zile products za Weusi. Wakiona video ya Joe Kali nini, ndio vitu wanatakiwa waelewe. Mambo ya makubaliano haya watu wachie wenyewe.
By the way, ukiona vitu vinaenda ujue kwa jinsi ambavyo industry ilivyokaa, hakuna vitu vinaenda ki freestyle siku hizi.
Tayari sana.
Ukisikia muziki unalia ujue muziki kuna watu wanafuatilia bana, ngoma imefika pale nalia. Ukisikia interview kama hivi ujue kuna watu wanafuatilia. Yaani hivyo hamna muziki, hamna hii industry sio freestyle tena.
Na kingine cha kumwambia watu wa nje, wao wenyewe wanatakiwa waelewe product, bidhaa ambayo tunawapa. Mimi mambo yangu kukubaliana na jina yako haya ni personal.
Oye, sawa. Basi hapo kwenye kuelewa bidhaa ambazo mnawapa, imekuwaje kama Weusi hamjatoa bidhaa kwa muda mrefu tangu Gere?
Yeah. Tulitoa, okay, yeah.
Gere nadhani ni kubwa zaidi. Naweza kusema ni ya mwisho ambayo mmeibakisha.
Yeah, big time, big, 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 big.
Hiyo nyingine iko wapi, Niki? Kwa muda mrefu watu naona kama wanahitaji zaidi.
Yeah. Ngoja nikwambie kitu sasa cha ukweli kabisa. Tuongee from business perspective. Kibiashara. Kibiashara tunaona watu wengi wanashindwa ku afford Weusi kibiashara. Umeelewa? Kwa sababu ujue ukimchukua Joe, ukimchukua Jinako, Niki, Joe kwenye show ni ghali.
Lakini si inafaa kwa hivyo, Niki?
Inafaa kwa hivyo, sawa, lakini kwa sababu sisi ni wafanyabiashara, tunapiga miguu yote. Umeshanisema? Sema okay. Watu ambao wanaweza kununua Weusi wanunue, lakini pia mtu ambaye anataka kumnunua Joh Makini asishindwe kumnunua Joh Makini. Kwa hiyo tukasema okay, tuwe na product mbili kama hivyo. Kuna product kama za Weusi zipo. Kuna watu kama kina Dula unajua tushapiga nao tour kubwa, hawa watu wazito wanaweza kununua Weusi. Kwa wale watu ambao wanataka kumnunua Joh Makini peke yake. Kwa hiyo sisi kwenye biashara ni vizuri ukawa una varieties. Hata ndio maana kama simu, kuna kampuni moja ya simu ina simu ya milioni 2 na ina simu ya laki ngapi? Umeelewa?
3 4.
Kulingana na wateja wanavyotaka.
Yeah.
Yeah.
Katika hivi ambavyo mnavyokuwa mkizungumza nyinyi, kwa mfano tumeona project ya mwisho ambayo mlisukuma katika upande wa music iliyokuwa kubwa ni Gere, lakini juzi kati mmeachia project alafu tunaona kama
Yeah. Battles up.
Battles up.
amwipi nguvu, yani atoni ile kwamba Weusi wanaisukuma.
So hatuipi nguvu, unajua?
Itakuwa nyinyi, hiyo itakuwa nyinyi.
Sisi tumekosea kitu kimoja.
Hiyo itakuwa Omi crazy.
Kuna kitu tulikosea.
Nyinyi mmekosea wapi? Mmekosea wapi?
Kuna kitu tulikosea.
Wapi?
Tulikuwa tunaamini kwamba watu wengi wanajua madude makali.
Okay.
Kwa hiyo tukajua ukitoa dude kali watu wanakuwa wanalielewa. Kumbe watu mpaka uambie ni dude kali.
Eh bwana, hili dude kali Omi bwana. Au sio mwanangu?
Kwa mpaka wabongo waambie wa.
Mpaka uambie dude kali.
Taksi ya mbwa bwana.
Kwa hiyo tumegundua okay. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Okay, nafikiri
Hamna kitu kizuri kama experience. Hii Battles Up imetupa experience nzuri sana kama wewe.
Niki, yeah.
Yeah.
Okay.
Nadhani alichokuwa anamaanisha JR ni ule jinsi ambavyo raia wameipokea.
Yeah.
So hapo inaweza ikawa inafanyika kazi, ngoma inalia na kweli inalia, tunaisikia, lakini ukipita mtaani na nini sio kama Gere.
Yeah. Yeah. Sio kama Gere. Yeah.
Ndicho ambacho alikuwa anamaanisha JR.
Yeah. Yaani kwa mfano unai Planet Bongo hii, si mnafanya wiki nzima. Kuna ile siku naomba Jumatano ilikuwa noma nyie. Alafu siku nyingine yani ni kawaida kwenye chochote unachokifanya.
Nature games, yeah.
Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo Battles Up ni ngoma kali. So watu waendelee kuisikiliza, lakini sisi tunajua wazee wa madude, so hamna shida. The good thing is kwamba ni muziki. Ile feeling yake tumeshai deliver vile ambavyo tunataka kudeliver sisi.
Oh, yeah, sawa. Kuna time alikuja Joh Makini hapa na tukapiga story ya kuvuja kwa ngoma yenu na Christian Bella.
Yeah.
Na tukasema kuna mtu labda akaleta mieyusho na vitu kama hivyo. Tangu kipindi kile mpaka leo, Joe, una taarifa zote ni nani au vipi, ilikuwaje? Maana ni muda kidogo. Ungetuweka wazi.
Hatuna taarifa zozote kusema la kweli, na in short ni kwamba hatujahangaika kufuatilia kutaka kumjua huyo mchawi. Ambacho tumekifanya sisi ni kumaliza ule wimbo, kwa sababu wimbo ulivyovuja ulikuwa haujaisha. Kwa hiyo wimbo umeisha na tumefanya changes kidogo kwa ajili ya kuonesha utofauti, alafu tutaitoa official.
Kwa maana kwamba ile project watu waisubiri inakuja sasa.
Yaani hapa tunaenda studio kumalizia hapa.
Yeah.
Tukitoka
Yeah.
Ukitoka.
hapa tunaenda kwa Narili hapa.
Yeah. Kuna mtu kama Nick alikuwa hayupo kwenye wimbo ambao umesikika kitaani. Kwa hiyo
Ulikuwa hujafanywa mixing, arrangement ilikuwa bado.
vitu vingine vitakuwa kupigwa kwenye beat vilikuwa bado. Kwa hiyo yeah, itakuwa tofauti na nzuri zaidi ya ile ambayo watu wameisikia.
Basi tunaisubiri.
Yeah.
Haya, Jinako. Jina, nataka ujibu hili swali.
Wara wara.
Naona kama kabambe hivi leo.
Leta maswali.
Leo iko nzuri, leo iko nzuri.
Nimenunua bando.
Leo iko nzuri leo.
Ji bwana, G anapenda kujitoa kwamba
Amna fresh.
Mtwange, mtwange baba.
mambo ya Niki anajua, mimi sizungumzi.
No, ukiwafuatilia labda Weusi kwenye social networks na nini, ni vigumu kidogo kuweza kupata taarifa zao za mahusiano.
Oho.
Kweli, kweli, kweli.
Kuhusiana.
Mahusiano, mapenzi, malavidavi na vitu kama hivyo.
Familia.
Family na vitu kama hivyo. Afu si kwako, si G, si Niki, si Joe.
Hii imekuwaje? Mmejipanga ndio hiyo kampuni kama kampuni au nini kimetokea?
Hayo mambo ya watu binafsi bwana Dula.
Kiukweli bwana.
Naomba G anijibu tafadhali.
Tunaomba G ajibu.
Sasa si swali limetugusa wote.
Nilitanguliza mwanzoni.
Tunaomba G ajibu.
Nikasema naomba G anijibu.
Bwana hiyo mpe jamaa bwana.
Aha, swali lilikuwa linasemaje?
Mbona mmekaa mbali sana na yani muziki wenu uko mbali na mahusiano yenu ya kimapenzi haswa kujiacha tuwaone, tusikie, tuwajue na vitu kama hivyo.
Nipe swali. Yako karibu. Unajua kuna vitu vingine sio lazima. Yaani kuna vitu vingine sio lazima. Unajua watu wanatakiwa waone product na vitu vingine, lakini na vitu vingine pia ni maamuzi ya mtu binafsi. Si unajua ni maisha. Yeah, kwa hivyo tunaishi. Hatuishi kama kwa kukamia, yani kwamba tumekamia tuonyeshe mapenzi sasa. Tumekamia tufanye hivi, hapana. Kila kitu kinaenda kawaida tu. Easy.
Kuna wale raia ambao wanamjua G Nako ni Baba Samata. Wanaweza kauliza Jiba
Baba Samantha.
Samantha.
Samantha. Umeona sasa Samantha. Sasa Mama Samantha yupo wapi? Mimi nikiuliza hivyo.
Yupo mzuka, yani fresh.
Yupo wapi?
Yupo, mwana mtoto. Mtoto yupo, mama yake pia yupo, kila kitu kiko poa.
Yes, well, nilisikia story kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana nature ya Kisomali. Vipi?
Yeah, ni Msomali.
Yupo Somalia au yupo Bongo?
No, yuko Holland sasa hivi.
Yuko Holland. Okay, nice. Nzuri.
Na mtoto pia yuko huko.
Mtoto pia yuko Holland.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ujue sisi kama musician, maisha yetu yanafuatiliwa na watu wengi sana.
Kweli.
Umeelewa?
Kweli.
Na yamezungukwa na tafsiri nyingi sana. Lakini kumbuke muziki imetengeneza mimi kama Niki. Kwa hiyo ningependa mambo yote, madhara yote yale ya muziki yaangukie kwangu, yasiende kwa mtu ambaye sio kitu chake. Umeelewa? Kwa hiyo kama mimi nakuwa na mtu naye kwenye mahusiano, siwezi kuja kumleta kwenye ulimwengu wangu ambao kwanza una mambo mengi sana. Umeelewa? Inaweza ka corrupt maisha yake. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana sisi tumeamua kutenganisha muziki sio tu na mapenzi na family. Yaani sisi muziki wetu haufungamani na family, hata marafiki pia tumeweka pembeni.
Kwa hiyo ulikuwa mpango rasmi huo.
Yeah, nafikiri ni mpango smart. Ingawa unaweza kila mtu, sikatai watu ambao wanaweka vitu vyao wazi. Ni kila mtu vile ambavyo wewe umechagua kuona maisha yako unataka yakaje. Yeah.
Haya bwana, tuko na wewe.
Yeah, we're in the building.
Fanya kitu kidogo crazy. Ah, isiwe hivyo, isiwe hivyo.
Yeah.
Yeah. You know what's happening when Weusi meets na real, right?
Mama Young.
Yeah. I sit in the house. Yeah. Let's go.
Kama unachukia vami wanu sonegere. Kama unachukia vami wanu sonegere. Wewe usatuna. You just go. Wewe usatuna. You just go.
Kubadili hizi mboga mbili tu tabu kwa Mswahili. Mganga ana mashari, jomba ni bure kupiga ramli. Wewe usini mbele, kanzu tombo kapele, moyoyo mingi kelele,
kama tatu pakule, wajukuu wa Nyerere. Chuki zako ni bure, kiunoni ni simenjere. Juzi pendi kelele, mavumba ni baba fele.
Temeke wita
michele,
karibu Arusha ni sherehe.
Weusi hatuna
juu ya mdundo uso sina sorry, sina sorry, wapi ishara sina story. Wivu ni kidonda umeshiriki ugua pole. Chakati tuki
Pole pole.
Kama unachukia vami wanu sonegere. Wewe usatuna. You just go.
Bwera ejombani kinyule nyule, livyovaa livyong'aa ni kimule mule, viburi flow Idi Amini le kindule ndule,
Brain kubwa ndoto kubwa za mangule ngule,
watoto nao ni kibao squeeze usijikombe chonde chonde na makonde pole, punguza njaa lia ubao jomba kaza msole, na kwenye hela ndo watoto
pigi pole,
wanatolea tole.
Benchi nasugulia hamna karia, mziki kama mbege kwangu suna kuria, Yesu na Maria ndo tunatulia, dongo na inaliwa imebarikiwa.
Crazy.
Kama unachukia vami wanu sonegere. Kama unachukia vami wanu sonegere. Wewe usatuna.
Kwere.
You just go. Wewe usatuna. You just go.
Kimbiza, kimbiza.
Usain Bolt.
Tupo center ya mchezo.
Center Bolt.
Hatuna penta alafu wewe si mtu gwara.
Center afo.
No Beef. No, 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 tulifanya mchezo na tupa bre. Ujuzi unasambaza umbea. Hatuongei ongei, hatufanyi fanyi,
Tunafanya, tunafanya kazi.
Mungu akupilo mbaya, umeipandikiza kichwa chako pasipoti, uwezo wako ndo mna viburi kama unachukia
Miwani usonegele, kama unachukia vaa miwani usonegele. Weusi hatuna, you just go. Weusi hatuna, you just go.
Jisikia tumekuona umeposti Twitter kitu kama hicho kuhusiana na makampuni ambayo yanakuja kuwekeza kwenye muziki, kitu ambacho kilizua mjadala hata kwenye Planet Bongo tulileta, watu wakazungumza sana. Na kwa sababu mwenyewe upo, unaweza ukatuweka wazi nini hasa ulimaanisha, kwa sababu kwa lugha ya kawaida kwa watu ambao walielewa kwamba makampuni mengi yanayokuja kuwekeza katika muziki wetu ni makampuni wezi, kama ambavyo tunavyofanyiwa kwenye madini na sehemu nyingine kama hizo. Tuanzie hapo ni.
Yeah, of course mimi niliangalia historia ya ujio wa makampuni ya nje toka enzi na kuja German East African Companies akina Carl Peter. Mpaka leo tunaongea, mimi sijawahi kuona kama wamewahi kubadili dhamira yao. Dhamira yao always inakuwa ni kupora. Na kama sio kupora basi ni kufungua huku kwa ajili ya bidhaa za nje. Kwa hiyo hata mimi bado natizama makampuni ya muziki ambayo yanakuja sasa hivi kuwekeza kwa wasanii wa Afrika. Moja ni kupora, lakini pili wewe unaweza kuona kama kuendeleza, lakini wanaweza kuwa wamekuja ku slow down muziki wa huku na wanakuwa wanakuja kutengeneza, wana click kitu fulani. Kwa mfano, nikupe mfano, kama uliangalia awards za MTV, zile MTV Music Africa Awards, si ndio?
Yeah, okay.
Kwa ni award kubwa za tuzo za Afrika, lakini the talking point ya msanii mkubwa kuliko wote alikuwa ni Future. Wewe ukiangalia katika picha ya kawaida unaweza kuona kawaida, lakini sio kawaida. Maanisha kwamba okay, nyie mna muziki wenu, mnaweza kuimba, tunawapa tunzo, lakini we have this big guy.
Hapa ndio huyu tunayemaanisha.
He's a big guy. Kwa at the end of the day, picha ambayo inabakia kwenye image kwamba kuna okay, we are good, we have this music, kuna hawa ma big guy. Yeah.
Umenikinaisha maana nina kawaida ya kuendeleza. Sasa kwa sisi ambao tupo katika industry, kwa maana kwamba
Nafikiri tujenge sisi kampuni zetu wenyewe, tutoke nazo hapa kama inavyoweza kuanza Weusi hapa, inaweza kuwa Afrika, inaweza kuwa dunia nzima. Kama kina Jay-Z walivyoanza Roc-A-Fella Ghetto huko kwao, na sisi tuibe the same principle.
Oh yeah. Sasa mimi niliona pia issue ya kuhusu kuondoka kwa Obama.
Okay.
Ehe. Naona na le producer Grayson pia alirepost huo mchongo, ngaona basi sawa mnaelewana.
Alirepost kwa Nikki, yeah.
Kuna zile hisia kwamba jamaa mweusi, yani kwa mpaka sisi Waswahili kuna ile hali kama tutamiss hivi, unajua eh? Labda inawezekana tusije tukapata tena rais mweusi ambaye atakuja kuongoza taifa kubwa kama lile. Hiyo unaweza kutia neno pia kidogo.
Mimi kwangu sina cha kumkumbuka kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini katika utu na naamini kila binadamu ana haki ya kuishi. So nikimkumbuka Obama nakumbuka madrone amedondosha huko, ameua watu innocent, watu 7,000. Ukienda Afghanistan, ukienda amesambaratisha taifa la Iraq, ukiangalia Libya, ukiangalia Palestine. Kwa mimi kama mfuasi wa utu niko against mtu yote ambaye anakandamiza utu sehemu yote duniani. Siwezi kumuunga mkono kwa sababu mimi naamini katika level ya utu hamna binadamu ambaye ana utu mkubwa kuliko mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninamuona Obama kwamba hakuwa fan wa utu. Kwa hiyo mimi sio mtu wangu.
Yeah.
Yeah.
Na hii nadhani inatupa picture ya wazi kwamba si tu Nikki una wasiwasi na makampuni ambao wanaotoka nje, lakini siasa za watu ambao wapo huko katika dunia ya kwanza pia bado na mashaka nazo dhidi yetu.
Yeah, siasa mimi naona ni propaganda tu, na propaganda inatisha kwa kweli. Nimeona watu wengi mpaka bwana Jinako nimeona amempa jamaa mashavu. Ni mtizamo wake au sio? Kila mtu anaruhusiwa kuwa na mtizamo wake. So it is what it is. Cha msingi mimi nasema ni vizuri ukajua namna ambavyo dunia inafanya kazi. Yaani kama kwa mfano ukiwa hapa Planet Bongo, ni vizuri ukajua okay, kwa nini Dula anapenda kuanza na nyimbo fulani? Au Dula alianzaje hapa? Unajua okay, alipitia mchakato fulani wa nini na nini. Ni vizuri kuelewa dunia inavyofanya kazi. Unaweza kuvibe nao vizuri.
Yes, vitu conscious kidogo. Posti zako tunazifuatilia Nikki, nikwambie tu kweli.
Na waona na ni retweet.
Na
Tuna retweet na kurepost.
Nitaanza kuwacharge soon.
Una kichwa kizuri, kwa hiyo tukishare na vijana wenzetu pia inawasaidia. Mfano ulisema pia kuhusu vijana kudhaminiwa magari ama vitu vya thamani kwenye videos, na mara nyingi hao ambao wanawasaidia hivyo ni wauza unga.
Sawa. Yeah.
Na ikakupa uoga kidogo kuona kwamba wenyewe sasa wanajisogeza karibu na unga wenyewe.
Yeah, so kujisogeza tu, you are supporting the same machine ambao unaona tunapigania kuwakomboa watu wengine, and wewe palo una support ile machine. Unajua kuna kitu kinaitwa sifa. Sifa inaweza kuwa adhabu kubwa kuliko adhabu ya kuchapwa viboko. Unajua mtu anayeuza unga tukiwa tunampa sifa mbaya kitaa. Umeelewa? Hata yeye mwenyewe ajisikie vibaya.
Yeah.
Lakini kama akija na magari yake pale manini tukampa sifa kwamba jamaa noma nini nini, unaona anaendelea kuwa proud na kile kitu. Unajua Bill Gates utajiri wake wote hauna maana kama watu hawamuoni tajiri. Ile sisi kumuona tajiri ndio kitu ambacho kinampa furaha. Yaani Omi Crazy kumuona kwamba jamaa mkali, sio kupiga hapo. Vile si kumuona huyu mkali ndio inampa furaha. Kwa hiyo watu ambao wanafanya vile vitu tukiwa tunawaonyesha kwamba jamani hatuzimii mnachokifanya, tunawapunguzia kasi ya wao kufanya kile.
Yeah.
Na mi kidogo nimepata wasiwasi, ni kina nani sasa? Yaani ni kina nani wanaofanya hivyo? Maana mimi hata siwajui.
Ah, maniga.
Eti maniga. Bwana.
Tuongelee tu mambo ya rap tu. Hayo mambo mengine mambo mengine kugusa.
Wazazi. Wazazi. Anyway, sawa, turudi kwa kaka mkubwa Joh Makini kama vipi mwaka
Yep. Da, mbona kama mimi na jitu na mezwa hivi interview ya weusi bwana.
basi msemaji umempa wenyewe nafasi hiyo.
Msemaji.
Basi poa, tuambie basi mara baada ya mwaka kugeuka, Joe, plani za dude
Yeah.
Yeah.
jipya na nini vitu kama hivyo.
Yani eti sasa hivi ndo kama yeah.
Yeah.
Tia neno kidogo, mwaka mpya huu hapa.
Brand new single soon ya Joh Makini na video ishashutiwa tayari. Kwa hiyo get ready, get ready yo. Aha.
Hatari.
Inaitwaje na nimefanya na nani? Nitawaambia next week ili mnipe tena kipindi.
Sema imekaa kwa muda gani na pending, maana ngoma zako zinakaa sana bench.
Hapana, hii haijakaa pending, ni wimbo ambao nilirekodi mwaka jana mwezi wa 12.
Okay.
Yeah, na video nimeshoot mwaka jana huo huo mwezi wa 12.
Nice.
Oye, sawa Joh Makini, blaza siku nyingi bana, ngoma kibao tushazisikia hao, ufalme chochote popote chochote kitambo mpaka leo tunakuona hapa.
Yeah. Yeah, sure man. Yeah.
Lakini juzi tu kuna bwa mdogo ametoa ngoma yake anaitwa Young Killer.
Ah, no.
Yeah, just relax, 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 relax.
I don't want to talk about it.
Young Killer, moja kati ya vitu ambavyo amezungumza ni kwamba anasema Joh Makini, kuna taarifa za kwamba anabebwa mpaka yeye mwenyewe anahisi kweli.
Okay. Toka
Sasa swali langu ni hizi taarifa za wewe kubebwa umezisikia? Na kama unakuwa unazisikia unakuwa unahisi nini ukilinganisha na kazi kubwa sana ambayo umeshaifanya tangu hizi ngoma ambazo nimekutajia huku nyuma huko?
Struggling,
Yeah.
Yeah.
hustling.
Nashukuru kwamba umeanza na ushahidi, kwa hiyo umeshaweka wazi.
Ndio maana nakwambia relax.
Umeshamaliza sababu hiyo kamba, hiyo mbeleko hiyo toka 2005 mpaka 2015, basi hiyo kamba ngumu.
Watu wanasema ni Joe.
Lakini mimi kwa upande wangu, unajua kwa mfano kwa mtazamo wako wewe uliouona, unajua sometimes watu kama hao ambao wanakuwa wanaongea vitu ambavyo yani wanakuwa wanataka tu kuongea kwa sababu wasikike kama kuna vitu wanavyoongea kwenye mistari. Unajua inabidi wakifika kwenye interview kama hapa mnawa challenge kwamba wewe unaongea kutoka umeongea hiki na hiki na hiki kwenye mistari yako, umeshafuatilia hiki na hiki na hiki. Maana sio mistari tu. Unajua tunavyoandikaga sisi mistari, sikufichi Dula. Kaa fuatilia sisi mistari tunayoandika, alafu wewe utapata majibu.
Bwana Dula, hiyo swala la pande mbili. Mimi upande wa kwanza najibu kwa utani, sawa?
Msemaji wewe. Sawa.
Hela sinabebwa. Wewe hapo ulipo umebeba hela mfukoni.
Ndio.
Wewe umebeba hela. Jimmy umebeba hela.
Kila mtu anayo.
Kwa hiyo Joh Makini anatoa muziki mzuri ambao ni kama hela. Kila mtu akiuona anataka kuubeba. Mimi tatizo naloliona katika mstari kama huo ni kwamba una distort history. Sababu Joe amefanya kazi kubwa sana ambayo tunategemea artist wadogo hawatakiwa mjue Joh Makini. Kumjua Joh Makini sio issue, unataka ujue historia ya Joh Makini.
Yeah.
Sababu pale ndo kuna mafunzo mengi ya kujifunza. Kwa hiyo anapokuja mtu kwa mfano akitoa neno kama hilo, anaharibu ile historia. Sio kwa Joe, kwa mtu ambaye anakuja mdogo. Mtu ambaye anataka kumjua Dula, anataka kumjua Dula leo. You need to know Dula alianzaje kufika hapa. Kwa sababu kila mtu anaanza moja, unaweza ukarelate na ile historia, ukaona ni kawaida.
Okay, umeona unachokiongea ni kitu kizuri kwa yule mtu ambaye alikuwa angesikia tu kwa Young Killer labda angebaki vile alivyobakishwa.
Yeah.
Kwa nini Joe ilikuwa hutaki kusema lolote kwenye hili wakati nafasi nzuri ya kuongea na watu wengi ambao wamesikia?
Unajua sina katika historia ya interview zangu na jinsi ambavyo nafanya kazi, huwa sitoi nafasi kwenye vitu vya kipuzi. Yani huwaga navipaka tu mgongo, naendelea na mambo yangu ya msingi, kwa sababu end of the day Hata nitakachosema hakitaleta maana kama watu hawajui history. Umeelewa? Yeah, that's it.
Na unadhani Joe kakuvunjia adabu? Maana kuna ule sasa utovu wa maneno
Hapana.
Sasa hapo inapoendelea hapo ndio linakuwa linapatikana.
Bro, I don't want to talk about it yani, unajua, stoi credit.
Mimi nafikiri kwa nini mimi
Mchanga.
You know what I'm saying?
I think Joe hataki kuongelea mambo kwa sababu moja.
Okay.
Hold on.
Oh yeah.
Joe mimi namjua ndugu yangu, so ametumia effort nyingi sana kupata hizi airtime mpaka kupenya kufika hapa East Africa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwake yeye muda wake una thamani kwa vile ambavyo ameupigania kufika hapa.
Kweli.
So na hata mimi naungana naye, it's very wrong kwa Joe kuja hapa kuongelea kitu kama hicho.
Okay. Hii huwa haishii kwenye mziki tu. Nataka uniambie kifundi kidogo Niki. Kwa nini watu wengi wanapomwona mtu amefanikiwa, ana mafanikio, anasogea kwenye maisha, wanahisi kama anabebwa au kuna kama wepesi hivi fulani anapatiwa kutokana na mazingira aliyopo yeye?
Yeah. Kuna majibu mawili, binadamu wengi wanapenda quick, wanapenda maswali wanapenda solution cheap. Solution cheap sio gharama kuipata. Ujinga kila mtu anaweza kupata. Kwa mfano ukisema nikiwa pili anabebwa ni rahisi, ila ukisema pe anabebwa ni ngumu. Yaani kumconvince DJ Crazy kwamba hiyo pair aliyotoa kuipiga sasa hivi kaipiga kama kwa sababu kaibeba ni ngumu. Kwa hiyo inabidi uikwepe pair uende nikiwa pili. Ukisema nikiwa pili abebwa mtu anakuwa, kwa sababu unakuwa umedivert kwenye point. Lakini ukisema okay jamani don't bother limebebwa dude lile au pair imebebwa, watu watakuwa na maniga.
Hapo lazima utunyoshee maelezo.
You are kidding. Lakini pia kingine ujue katika mazingira ya huku kwetu mafanikio yanaumiza kuliko malaria. Yaani wewe ukifanikiwa watu inawapeni kuliko vile ambavyo malaria itawapeni. Yeah, it is what it is, man.
Oh yeah, sawa basi hiyo chapter tunaifunga kwa staili hiyo.
Battles up, battles up, battles up, my G.
Battles up, my nigga. Ah.
Kutoa sumu hii iliyotuchafua hapa bwana Joe, fanya kitu.
Kuchafua.
Let's celebrate, my G.
Yeah. Go Joe, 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 Joe. Anything. Hey.
Bado na dista piece ya category zao na enjoy hawanihusishi cause miso mwenzao jo the one and only brandi kama Blue Magic 24/7 material zangu ni classic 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 magazi chapa kazi spidi bado ni kali mjomba kazi juu ya kazi mstari kila baada mistari ya seni hatari project kila baada ya project kwa sababu ni project na wapigisha kwata haijalishi mtaa umejaa watata watu kitaa medata nikianzisha wanafuata.
Brandi kama Blue Magic. Zangu ni classic. Ask magazi chapa kazi. Kazi juu ya kazi.
What's up, yo?
Yeah. Uh-huh. Okay.
Yeah.
Kena kiki jo.
Yes you can.
Check it. Yo, nikitiki wana walostiki kwenye umakini, Joh Makini, na mimi G nako G.
G nako G.
Kutuangusha uchore nini? Chora chini Z.
Chora chini Z.
Chora chini njo lakini njo na kizizi.
Njona kizizi.
Zizi la wenye skills A tukifeli B.
Tukifeli B.
A plus sina class laba nipo kwenye P. Plan A Jay-Z, plan B ni kita.
Yeah.
Yo, vina kwangu vina ngazi, vina syllabus, vina kama vina uswazi kukua mini class kuitasmini wakane mini wa kazi na kila show na kila MC na kila rhyme na niki ni masi na masi amerudi.
Kazi. Kazi. Na kila MC. Niki ni Masi.
Young Black Jesus na sio Myahudi.
Young Black Jesus na sio Myahudi.
Bado kuna mtu mmoja kule mwisho hajafanya kitu. Ah, chini warawara.
Mstari ilipigwa huko. Mimi sina cha kuongelea bwana.
Hivi vitu haviruhusiwi jamani.
Msifanye hivyo.
Joe, haviruhusiwi hivi vitu, msifanye hivyo, sio
Yo.
Msifanye hivyo, msifanye hivyo.
vizuri. Unataka
Ndio vitu watu wanapenda, ndio vitu wewe unapenda, ndio vitu mimi napenda, ndio vitu Mcrazy anapenda. Tufanye vitu tunavyopenda.
Yeah, au sio?
Au sio bwana? Yeah.
Mtu kama Roma anafanya hip hop, Professor J anafanya hip hop, wote hawa tumeona
Yeah. Yeah.
Salute.
wamepita kwenye njia ya singeli, umeona wana madude yao.
Yeah.
Yeah.
Lakini nataka nipate neno kutoka kwa Joh Makini. Unataka kusema nini kuhusu muziki wa singeli na wana hip hop pia, na kama una plan pia za kuchepuka, kwa sababu unafanya muziki wa tofauti, muziki mzuri.
Kuchepuka.
Kwanza mimi nataka nitoe credit kwa watu wa Singeli kwa sababu effort yao imeonekana na mtaa umekubali kitu ambacho wanakifanya. Kwa hivyo ni mziki, aina ya mziki mwingine ambao umewapa watu ajira, lazima tuheshimu hilo. Suala la wasanii wengine wa hip hop kufanya na watu wa Singeli, mimi nafikiri kila mtu ana game yake na kila mtu anataka kucheza game yake vile ambavyo anaona itakuwa na faida kwake. Kwa hiyo mimi na appreciate kila mtu anachokifanya, na kama mtu anaona itamuongezea kitu kwenye mziki wake na kwenye mfuko wake, sio kitu kibaya. Kwa hiyo vitu vizuri visapotiwe. End of the day, make sure mziki unakuwa mzuri tu bas.
Yeah.
Yeah.
Na creativity haina mpaka.
Tukie
Creativity haina mpaka.
Yeah, man, haina mpaka.
Niki ni kuchallenge kitu kimoja, nilimuuliza kitu kama hichi Fid Q na Fid, yeah, of course. Akasema kwamba hakuona haja ya wao kufanya kile walichokifanya special collab na watu kama kina Sholo Mwamba.
Hapana, mziki ni mali ya mwanamuziki.
Na mwanamuziki, binadamu ni product ya feeling. Mimi siwezi kukulaumu wewe kwa feeling zako ambazo umezipata. Ni natural kuwa na feeling fulani. Joh Makini kesho akiamka na feeling ya kupiga singeli ni Joh Makini feeling. Unaelewa? Kama ameimagine, kama kuna kitu ameona, usimfungie binadamu kwenye box. Hii miziki yote tunayopiga leo ni watu waliona kitu fulani kilimkwaza, kwa hiki nikifanya hivi inaweza ikawa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo acha watu wa imagine. Huwezi kujua nini wanaweza katengeneza. Huwezi kujua labda hip hop inavyochanganywa na singeli inaweza ikatokea sound gani ikaja ikawa labda ndo muziki wa kizazi kinachokuja.
Kuna mipaka.
So huwezi, usiweke mipaka. Huu muziki wa hip hop, ingekuwa tunaweka mipaka, dunia ingekuwa na muziki labda mmoja tu. Lakini kwa sababu watu binadamu aliachua kama mwanadamu aka create, lazima tuvunje, tukosee, tufanye nini ndo.
Sababu hiyo
G nataka kuzungumza
rap
Yeah.
kitu. G nataka kuzungumza.
hiyo rap yenyewe, hip hop yenyewe, sio kwamba ndo mziki wa kwanza kuanzishwa duniani. Umesoma? Toka kwenye jazz to blues to rap. Alafu hakuna mipaka kwenye swala la kutengeneza mziki. Kwa sababu mtu yeyote anaye craft, yule mtu ambaye anatengeneza kitu leo, sawa, huwezi kujua anakuja kupata kitu gani kupitia kitu amekitengeneza leo kesho. Yeah.
Hivyo.
Watu waheshimu craft.
Okay, sawa, tukianzia kwa Joh Makini nadhani kila mtu anaweza kanipa mtazamo wake kwenye hili. Hongera kwa Navy Kenzo, tayari wana album kwa sasa.
Bless, bless.
Yeah.
Iko mtaani.
Bless, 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 aim. Go get your copy.
Yeah.
Yeah.
Album iko vipi kwenu? Kuna mpango wote anything ama na pia mseme kitu kuhusiana na album kuwa sokoni hasa za vijana wa Bongo Flava kwa sababu zimekuwa adimu sana za kutafuta na torch.
Yeah.
Ni kweli. Kwanza congratulations kwa Navy Kenzo. Kusema kweli kitu ambacho ni kikubwa amekifanya na ameonyesha mfano kwa wasanii wengi kwamba inawezekana. Kikubwa tu kinachonibua ni ghafla unaanza kuona watu wengine wa mablog yao wanachukua zile nyimbo za Navy Kenzo wanazisambaza.
Yeah.
Unajua wale wamefanya vile, inabidi watu wa mtaani sasa na watu wote, au sio, kila mtu awe na kopi ya album ya Navy Kenzo ili kuwatia moyo. Sisi kama Weusi tunaahidi kwamba tutatoa album na tumekuwa tukiahidi kwa sababu hizo nyimbo zipo. Yani in short mimi mwenyewe na album zaidi ya mbili kama Joe. Achilia mbali mambo ya Weusi, Niki ana album kama mbili, Jinako ndo usiseme, kila siku anarekodi nyimbo mbili, kila wiki anafanya mziki. Kwa hiyo tunafurahi tukiona watu wameanza kujitoa na tunaamini kwamba kwa sababu kuna kitu tutakiona, kwa sababu kinachotukwaza sisi hapa ni jinsi ya tutakavyoweza kufanya biashara, yani jinsi ambavyo tutaweza kurudisha hela ambazo tutainvest kwenye kupromote hizo album na kufanya hizo videos kwa ujumla. Kwa hiyo inshallah watu wasichoke kutusubiria. Ngoma zipo, ila watu wa mtaani sasa tunataka watujibu kwa kununua album ya Navy Kenzo.
Inshallah.
Waamshe ile ari ya sisi kutoa album kwa kununua kwa wingi iwezekanavyo.
Yep. Pamekuwa na maneno maneno JR na wale ambao wanatusikiliza kwenye mitandao kwa kitu ambacho kilifanyika jana nadhani, Diamond Platnumz kukabidhiwa bendera ya taifa na ulikuwa umelisema.
Yeah, okay, kukabidhiwa bendera ya taifa.
Sasa Planet Bongo tumefanikiwa kuzungumza na Waziri Nape, sio?
Yeah.
Na tunataka tusikie kutoka kwake, anatia neno kuhusiana na mchongo, sio JR?
Kweli.
Mbona kama unitaki hivi mdogo wangu?
Tumepiga naye story, tumsikilize Waziri Nape. Alafu sisi tutarudi baada ya hapo.
Basi fureshi.
Nadhani waendelee na kunong'ona kwanza, tuwape muda wanong'one vya kutosha, alafu tuta
Na, yani unataka uache wazungumze kwanza alafu utazungumza baadaye.
Sijasema nitazungumza baadaye, nimesema waache waendelee kunong'ona kwa sababu Watanzania wanapenda sana minong'ono.
Sasa mheshimiwa, uwezo ukazungumza lolote kuhusiana na hili linaloendelea, maana inaonekana
Jibu langu hujalielewa?
nimekuelewa, lakini nilikuwa nahitaji kama unaweza ukaeka msasa kidogo
Wala sihitaji kuweka msasa kwa sababu mambo mengine ni ya ajabu sana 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 sana. Watanzania wakati mwingine tunahangaika na vitu ambavyo wala havina msingi. Sasa tukijibu yote tuta entertain tabia ya watu kuhangaika na vitu vya kijinga.
lakini kwa upande wako
Hivi sisi hatujiulizi, ngoja ni mbona na nyinyi wenyewe mnanipa tabu wakati mwingine, sababu yako mengine wala huhitaji kumtafuta waziri afafanue. Mwaka wakati kuna kombe la dunia South Africa, alialikwa Shakira kuja kutumbuiza pale South Africa. Nendeni mkagugo, alikwenda na bendera za nchi yake. Cha ajabu ni nini hapo?
kwa maana ilikuwa sahihi.
Wana active, wana shoot video za muziki, wanaonyesha bendera za nchi zao, wakiwemo Watanzania hapa. Hatuulizi. Ndio maana mnasema tunahangaika na vitu vidogo sana badala ya kuhangaika na mambo makubwa.
Sasa nimekuelewa mheshimiwa, kwa maana hiyo tulikuwa tuko sahihi kufanya tulichokifanya.
Siwezi kufanya jambo ambalo haliko sahihi. Kwa taarifa yako, niko makini sana kuliko wanavyodhani. Nasema bora tuwaache waendelee na minong'ono.
Sababu haitusaidii. Tukijadili sana minong'ono hii tunapoteza muda tu.
Niki na domo linacheza. Zamani ilikuwa mtaani kwetu ilikuwa
Mimi kwa kweli hapa nachoona ni kwamba Tanzania inabidi tujiulize, yani sijui, yani kama kuna kuku mmoja anataga mayai ya ujinga, sijui tumtafute mahali tumfungie. Yani kuna issue gani ya kuhoji katika jambo kama hilo?
Yeah.
Yani sioni, yani huu ujinga sina anatulisha jamani. Diamond ana perform Afcon pale. Watu wanasema huyu ni msanii kutoka wapi?
Tanzania.
Sasa amewakilisha nini pale?
Tanzania.
Nadhani watu wamekariri kwamba yani kuna jambo la ushindani kwamba atarudi labda na kitu fulani, tuzo labda hivi yani.
lazima awe,
Bendera inakatazwa kwa kwenye video. Usipige picha kwenye bendera.
Ngoja, hebu msogezee G mic. Hii issue nzuri. Unasema bendera inakatazwa?
Noma sana.
Yaani mimi sielewi ni swala la bendera kusema la kweli.
Ni wananchi
Wajaribu kutuweka, yaani usipige picha chini ya bendera. Kwenye video hairuhusiwi kuwa na bendera. Nini jamani? Bendera si ya kwetu wote hii.
Mkikifo.
Yeye tena vikonzo kwa bendera hivyo kwenye video pekee.
Ni aje? John, nataka kutia neno hapo kidogo.
Jamani kwa kweli hapo jamani, yani kwa kweli Bless, mimi namkubali sana mheshimiwa waziri, na kama amempa mshikaji bendera, big big up mzee.
Mimi kusema kweli da vitu vya kipuzi. Puzi.
Yani kwa kweli tutachoshana bongo hii. Nitakuja mimi kuhama ni zangu Mtwara.
Twara.
Leo kwa mfano ile DJ Omi Crazy labda anaenda kupiga kwenye tukio kubwa la kihistoria, labda kwenye tukio kubwa ambalo litaonekana dunia nzima. Kuna tatizo gani akiwa na bendera ya nchi yake? Kwa sababu lazima awe proud na
Hapana.
Yani kama mimi hata kumsindikiza kama tunaweza kumsindikiza.
nchi yake.
Kwa sababu hiyo ndo namba ambavyo tunatengeneza taifa.
Yeah.
Yeah.
Anyway bana, dawa ya vitu vya kipuuzi ni kuvipuuzia.
Haina haja akawa mshiriki.
Yeah, kuvipuuzia
Yeah.
Kweli kabisa.
kweli, nimeelewa. Bana, shukrani sana kwa Joh Makini, Niki. Leo da ilikuwa poa sana, ilikuwa nzuri.
Yeah.
Sana sana bro.
Planet Bongo.
Eh?
Planet Bongo mimi ndo kipindi changu cha kwanza kufanya interview katika historia yangu yote ya maisha ya muziki.
Ndio. Hongera sana, hongera sana.
Kwa hiyo kipindi hicho, kwa kila anapokuja hapa nakumbuka nilikuwa natetemeka.
Sasa hivi ushakaza mpaka umekuwa msemaji.
Nimemaster mchongo baba.
Mpaka Joe lolote?
Shukrani tu. Unajua mwanangu, siku zote unatupa nafasi hapa, tunakaa na nyinyi muda wote mwanangu. Unajua tunafurahi kuwa hapa. Tunakuwa na muda mwingi wa kuongea na watoto wa mtaani, madukuduku yanamalizwa hapo hapo.
Yeah.
Watu wanajua vitu gani vinakuja kutoka kwa Joe, G, Nikki, you know.
Yeah.
Kwa hiyo tuko nyumbani na tunafurahi kuwa hapa siku zote. Shout out kwa East Africa Radio na TV for your support. Shout out kwa kila ambaye anasikiliza kitani sahihi, au sio? Omi Crazy wadondoshe wana mangoma waruke. To celebrate life maji.
Nga nga nga.
Hivi niwasindikize na swali moja la mwisho.
Unataka kumwambia kwamba unataka kudondoshea
Hapo jamaa, maswali yako ya mwisho.
Hem, tumsikilize. Karibu, karibu rejea.
Bana Niki, vipi msimamo wa Weusi kuhusiana na ile issue ya bwana Lodize kufanya kazi na Baraka?
Yeah. Nichane kidogo, hivi nichane kidogo kwenye hilo beat hapo. Kwa kweli hilo swala ukitaka majibu mazuri, Lodize ana majibu moja no amazing.
Eti
Sema bottles up, what's up maji?
Bado za
Fanya kitu basi crazy.
Maswali yako wana ya Lodize.
niko na wewe.
Yo, we'd like to dedicate this one to all the people that major.
This one to everybody.
You weren't sure if you're going to make it to another day, but God gave you a chance.
Yo. Yo, God give you a chance. Oh baby, I'm on my way up.
And I ain't gonna stop all the way to the top.
Stop.
And I'ma let the bottle pop, Yeah.
Celebrate my life. If you know what I'm talking about. I made it. Yeah. Put your bottles up. Yeah.
Put your bottles up. Yeah. Put your bottles up.
Yeah, yeah, check it, check it, yeah, okay. Nishavuka mika mpaka, nishakuwa mika mkaka, naweza kunanika mdada, na leo naalika mnada wa kila kimini na kiminimize, penye utamu na pamayonize, kila kitu na kilegalize, kama mjanja basi recognize, tamani kukata, bidii ni kupata, biti nikipata kwa bidii mina nata, nataka magundi na niko na fundi, nijoni maundi, asiri muhuri kwenye hundi, we made it.
For a minute I was down, now I'm on my way up, and I ain't gonna stop all the way to the top. And I'ma let the bottle pop, celebrate my life. Put your bottles up if you know what I'm talking about. Put your bottles up, yeah, I made it. Yeah. Oh, oh. Put your bottles up, yeah, I made it. Yeah, oh, put your bottles up, yeah, I made it. Yeah, I made it. Put your bottles up, yeah. Bottles up.
Hela ndo inaongea Acha nipange maneno, napanga vina, niache kupanga nijenge bangalo. Napaka kazi rangi, vijana wengine wanapaka choo. Oh, oh. Hiyo piga ni mali, ndo maana mchizi sichezi mbali. Tazama matinga yametingalingali, haina mushkeli. Well, well, well. Hakuna kushikiana simu, tunashikana viuno. DJ ushirusha stimu, leta mikuno. Waite usiloweshe mvinyo. Waleo leo tusishikane mashati, fata masharti, eh? Kombeo mbio leo chali Goliati, sishike mbili achia moja moja kama soka. Watoto wote bazoka, wanga walileta, walileta so.
For a minute I was down, now I'm on my way up, and I ain't gon' stop. All the way to the top, and I'ma let the bottle pop, celebrating my life. Put your bottles up if you know what I'm talking about. Put your bottles up, yeah, I made it.
Bottles up.
Yeah. Oh, oh. Put your bottles up. Yeah, I made it. Yeah, I made it. Oh, put your bottles up. I made it. Yeah.
Bottles up. Put your bottles up.
Put your bottles up.
I'm going in. Ni Johnny ndani VIP ndich na watoto wa beach na kula mema ya nchi ha. Kazi napoleta mchele basi tarajia wapepetaji tele, vipele mbele kausheni na vuta sele, itawana tusele na sele. Hii ni pari zile wengi huziona kwa tele vision, vision yangu iko mbele. Hii ni pari ya Januari mpaka Januari, kuhakikisha ma cash flow ni kama manuari kwa bahari. Nikisanga na nusu mistari king vile minapanga na husu siwafungi kwa nafasi wala kwa pasi zenu. Nasikia harufu hizo kwa pani zenu, tuwapatie koloni. Hii ni pari ya mkoloni mweusi, ita wakoloni wanifute vumbi kwa ndula mangandula, ustaarabu kwa mula. Kama hela ndio power, si ndio power mabula. Saula mami stay cool na mi, kama ulijenga na mi karibu kula na mimi.
I was down, now I'm on my way up, and I ain't gon' stop. All the way to the top, and I'ma let the bottle pop, celebrate my life. Put your bottles up if you know what I'm talking about. Put your bottles up, yeah, I made it.
Bottles up.
Yeah. Oh, oh. Put your bottles up. Yeah, I made it. Yeah, I made it. Oh, put your bottles up. I made it. Yeah.
Bottles up.
Put your bottles up.
Bottles up.
Oh, yeah, I made it.
Usiforce tufanane.